Mzaliwa wa humu ndani. Haleluya. Mzaliwa wa humu humu, sio mgeni. Siku ya leo kwa muda huu, kwa masaa haya ambayo Bwana ametupea, ameniagiza nifanye kitu kimoja: kusajili jina la mtu mbinguni. Kusajili jina la mtu wapi? Tajiuliza, kusajiliwa tena? Kusajiliwa mbinguni. Na mbele ya kwenda kukwambia jinsi gani unaweza kusajiliwa, nilete ndondoo chache zinazohusu Yesu, kwa nini alikuja na nia yake ni nini mpaka wewe usajiliwe. Mara nyingi tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, tunafurahiwa, ni jambo jema, lakini kuna kusudi ambalo lilimsababisha Yesu atoke mbinguni aje duniani, akaacha enzi aliyokuwa nayo, akaacha utukufu aliyokuwa nayo, mamlaka aliyokuwa nayo. Ni mheshimiwa sana dunia yote, yeye ndio mheshimiwa nambari 1. Kila anakopita anaabudiwa, haijalishi ni miti ama ni mawe, haijalishi ni milima ama ni majani, haijalishi ni wanyama ama ni ndege, lakini kila mahali anapofika lazima watu wapige saluti, viumbe vyote vipige saluti kwa ajili yake, maana yeye ndiye mwenye nguvu zote. Sasa kitu gani kilimsababisha atoke mbinguni, aache hiyo hali ya kuabudiwa, kuinamiwa, mpaka kusujudiwa chini, akashuka duniani ili atafute mtu mmoja anaitwa mwanadamu, arejee kwake, aanze kumtukuza kama Mungu wa mbinguni? Kwa nini alikuja? Enzi akaiacha, heshima akaacha. Wenye uhai wanne akawaambia, mtanisubiri muda kidogo, nitarudi. Wazee 24 akawaambia, endeleeni kutumika, lakini mimi kwanza niende kwa kina Hezron. Akawaambia malaika, subiri kidogo, kuna wandugu wako huko, nataka niende kwao. Ninaongea na mtu, ninaongea na mtu. Akaja mpaka kwa dunia. Miaka ile, enzi hizo, hukuwepo, sikuwepo, rafiki yako hakuwepo, aliyeoka zamani akaenda hakuwepo, ila walikuwepo waliokuwa mashuhuda, walioona kuzaliwa kwake, walioona wakaenda wakasema huyu, wakaambiwa ni mfalme. Halafu taarifa zinazokuja hazitoi kwa jirani. Mama akijifungua hospitali, wa kwanza kutoa taarifa walio karibu naye. Akifika nyumbani, majirani watapeleka taarifa, ndugu yetu amejifunga salama, mambo ni mazuri, kwa kweli tumuhimidi Bwana. Lakini Yesu alipozaliwa, watu wa kwanza kujua walikuwa makondeni, taarifa zilitoka juu. Niko na mtu mahali hapa? Akaja wakaambiwa, leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 11, Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo Akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Unajua hakuna aliyeokoka kwa bahati mbaya, na hakuna aliyeshtukia niko kanisani. Kila mtu yuko kanisani kwa sababu maalum ambazo Mungu anazijua, na hakuna aliyekuja kuwa mzururaji ndani ya kanisa. Ndiyo maana katika Wakorintho wa kwanza 1:9 anasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye ili muingie kwenye ushirika wa mwanawe. Yesu anasema alikuwa na nia ndani yake iliyomfanya aache mbingu aje duniani. Watu walimuona mtu wa kawaida sana. Watu walimuona mchezea tope. Watu walimuona mvurugaji mahekaluni. Anatambua kwanza Torati. Haya ni sawa na Torati. Mtu mmoja nilikutana naye akaniambia, wote tunaosali Jumapili tumekosea sana. Sana kabisa. Maana kwenye Biblia sisi tumekosea kabisa. Kuna sababu. Tumeasi Sabato. Unajua mimi ni mhubiri wa Injili hapo sio ni shida. Halo? Hivi naongea na mtu mahali hapa? Nikamwambia Biblia yangu hii hapa na wewe unayo kwako, nionyeshe Jumapili kwenye Biblia. Nikamwambia Biblia yangu inatambua siku ya kwanza ya juma, inatambua siku ya Sabato. Haijaniambia ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Wewe aliyekwambia Jumamosi ni Sabato nani? Kaambia punguza mawazo. Maana Yesu ndio Sabato mwenyewe. Na mimi nina ujasiri wa kusema Yesu ni Sabato. Hata akipanga foleni hapa anasema Yesu ni nani? Nikamwambia nisikilize vizuri. Alipokuja hajawahi kusema Mungu atawapa amri nyingine. Hajawahi kusema Mungu atawapa amani. Hajawahi kusema Mungu atawaletea njia. Hajawahi kusema Mungu atawapa nuru. Hajawahi kusema Mungu atawapa uzima. Yeye amesema mimi ni uzima, mimi ni nuru, mimi ni njia, mimi nawapa uzima. Tena akasema amri mpya nawapa. Nikamwambia aliyesema amri mpya nawapa ndiye aliyetoa amri za kwanza. Nikamwambia sasa bahati yako mbaya ulibaki kwenye ile wakati inaisha bandua akaweka yeye akajiweka mwenyewe. Simesema uishike Sabato sana. Hapo ni bwana wa nini? Wa Sabato ambaye alishatoa pale akaweka upendo. Ndio maana akasema amri mpya nawapa, maana akashakuja mwenyewe. Akaweka upendo, wewe umebaki na ile nne, sisi tunatembea na upendo. Hivi niko na mtu mmoja mahali hapa, si ndio? Niko na mtu mahali hapa, si ndio? Alipokuja kila kitu kiko ndani yake. Vyote unavyoviona viko ndani yake. Uzima umo ndani yake, amani imo ndani yake, furaha imo ndani yake. Anasema wote wanaokuja kwangu hakuna nitakaye mtupa nje hata mmoja. Nia ya Kristo. Biblia inasema katika waraka ya kwanza Yohana 3:8b, kwa kusudi hili alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Wale wote ambao walikuwa hawampendi Mungu, hata hawamjui Mungu, tuna miungu yetu. Kila mtu hapa alikuwa na Mungu wake. Kenda kwa wao wana Mungu wao, Wasukuma wana Mungu wao, Wajita wana miungu yao, Wabena wana miungu yao, Wagogo usiseme, Wanyakyusa usiongee, Wazaramo ndio balaa. Lakini alipokuja Mungu wako uliyekuwa unamwabudu hakuweza kukupatia uzima, zaidi ya yote uliendelea kuugua. Na ulipomwendea alikwambia umekosea masharti. Nilisema ufanye 1 2 3. Wakati fulani tulikuwa tunafanya huduma mahali fulani, alikuja mtu mmoja akatuletea hirizi. Tukamwambia hirizi ndogo ya namna hii hatuwezi kuchoma, tunaifumua tunaichana chana. Tulipoifumua tulikuta kuna karatasi moja imeandikwa na wino mwekundu, wajinga ndio waliwao. Ameshatoa ng'ombe hawa, nani mjanja? Ng'ombe zimeenda, ameandikiwa wajinga ndio. Mungu ndiye naye. Na wengi wameliwa, wengi wametapeliwa, na wengine wako humu humu kanisani yupo, lakini nyuma yake na Mungu mwingine anayemwabudu, tofauti na Yesu tuliyemkubali. Sisi tulipomkubali Yesu tulisema sisi nawe kitu kimoja, hatugeuki. Lakini wewe umemwamini mguu mmoja ndani mwingine nje. Leo ninayo habari njema kwako, jina lako lisajiliwe. Haijalishi muundo ulio nao wa kiroho chako. Kuna mwingine akiombea pepo akatoka, anasema Bwana ni mwema na mbinguni naenda. Nani alikwambia kwamba tunakwenda mbinguni kwa kutoa pepo? Nani alikwambia tunakwenda mbinguni kwa kunena kwa lugha? Nani alikwambia tunakwenda mbinguni kwa kusali sana? Nani alikwambia tunakwenda mbinguni kwa ubatizo wa maji mengi au machache? Nani alikwambia hiyo staili? Kawauliza mitume walipokwenda kuhubiri Injili wawili wawili, waliporudi Yesu aliwaambiaje? Walimwambia Bwana, haijawahi kutokea. Wewe ni Bwana kabisa. Tumeona mpaka majini yanakimbia, viwete wametembea, yani mambo yalikuwa hoti huko. Yesu aise huko juu. Akasema ni kweli, nilimwona shetani akitoka mbinguni kama umeme ameanguka. Unajua umeme unavyosafiri? Uulize. Alianguka kama nini? Lakini anasema usifurahi kwa sababu kiwete anatembea, usifurahi kwa sababu pepo umetoka, furahi kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Kumbe kunena kwako kwa lugha sio tatizo, wala sio tija. Kutoa pepo sio tatizo, sio tija. Tafuta kujulikana mbinguni kwanza. Je, Mungu anakutambua? Kuna watu watembea hata mbinguni hawajulikani. Hey. Hivi niko na mtu mmoja mahali hapa ananisikiliza. Mwambie jirani yako uko na mhubiri wa Injili. Mwambie uko na mhubiri wa Injili. Efeso 2 mstari wa 5 wa 6. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani imeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, katika Kristo Yesu. Yaani wewe kabla hujafikiria kuokoka bado una mipango yako ya zamani sana. Yesu alikujua. Yesu alikuona. Biashara ulizokuwa unafanya alikuwa anazijua. Na kuna wengine alipoambiwa okoka alikaidi. Mungu akaamua kumfilisi. Uliona mtu anakuja kwa Yesu ameshafilisika.
Na alikuwa na mali nyingi. Hamjawahi kuwaona? Mfuatilie muulize imekuwaje. Atakwambia Mungu alinisemesha niokoke, nimtumikie nikagoma. Sasa huwezi kushindana na Mungu. Ukigoma najua kukubania. Atakwambia nenda tu, hamna shida. Mimi nipo pamoja na kusubiri tu kwenye kona fulani hivi. Utaenda mwisho wa siku mzigo umeenda sehemu fulani, umeweka sehemu fulani, utanyoka tu mpaka utaeleweka. Watafuta hela mpo? Mpo? Mbona uitiki? Kwani utafuti hela? Si hela unatafuta? Lakini kuna watu wanatafuta hela kwa njia mbadala. Nina rafiki yangu mmoja mkoa fulani, si usemi, mpendwa mzuri sana, kanisani, sadaka safi, kujitolea mstari wa mbele, lakini alikuwa mshirikina wa kawaida. Asubuhi yuko vizuri kanisani, lakini nyuma ya pazia anaagizwa mara lete kondoo, lete mbuzi, anapeleka. Juzi nilikuwa kwa kituo wenzangu, nikamwambia mheshimiwa mmoja alikutana na mchungaji wake kwa mganga wa kienyeji, mtu na mshirika wake. Mshirika ameenda kwa mganga na mchungaji naye akaenda wapi? Na bahati mbaya alitangulia mshirika. Angetangulia mchungaji angeona angetafuta kona ya kufanyaje? Ya kujificha simoni. Sasa akatangulia mshirika, akakaa amekaa tu ametulia, amesubiri na yeye wapo kwenye foleni wengi. Unajua kwa waganga wa kienyeji nenda usiku utajua. Ametulia tu, wengine amekaa hapo. Sasa ghafla hivi. Sio mchungaji huyo kweli? Sasa mchungaji anafika na wewe, kwani wewe? Sasa unasotiana wakati wote wamekutana kwa nani? Kwa mganga. Watu wanaonekana wana nyuso nzuri zinatabasamu hapa. Wanapenda mbinguni wa kwanza kunyosha mkono, kumbe haendi. Ana kitu kingine nyuma yake ambacho amebeba. Hana Yesu ndani yake, ana dini. Sasa suti yako sio tatizo. Mahali pale nilikuwa nahubiri Injili nikawaambia Mungu hana mpango na sura yako, Mungu hana mpango na umbo lako, Mungu hana mpango na mwili wako, Mungu ana mpango na roho yako. Hiyo Mungu alikupatia tu kama promotion. Hiyo sura alikupatia tu watu wako wanakuangalia. Hata nguo tunazovaa, hizi nguo tunazivaa kwa sababu wengine tuangalie basi. Mimi niko na mtu. Yaani mtumishi wa Mungu, suti uliyovaa hujaivaa kwa ajili yako mwenyewe. Ukipita tu tuangalie kwamba mzee Mbeja ametokezea sasa. Yuko vizuri kabisa. Na ukipita na kitenge chako watu wakusema sasa, hongera, umependeza sana. Hizi suti hazina chochote mbele za Mungu. Mungu hana mpango na suti, hana mpango na kitenge, ana mpango na roho ya mtu ambayo aliifinyanga ni ya thamani kubwa kwake. Na hiyo ndiyo iliyomfanya Yesu aje. Hiyo roho yako, hiyo roho yako, hiyo roho yako, umesoma hujasoma, ana mpango na hiyo nafsi. Umeelimika hujaelimika, ana mpango na hiyo nafsi.
Nikwambie, wakati Yesu yuko duniani hapo anataka kuondoka, aliwakusanya wanafunzi wake wote, akawaambia twendeni huko tukafanye maagano. Ni sawa? Akaongea nao, akawapa majukumu, akaondoka wakiwa wanafanyaje? Wanamuona, si ndio? Hivi ulishawahi kusoma andiko lolote linalosema kwamba mnisubiri hapo hapo siku ya kurudi? Kama hilo andiko ulishawahi kusoma, nyosha mkono. Labda mimi nimeshasoma hii Biblia yangu, labda kuna andiko jipya limetokea. Hajawahi kusema mnisubiri hapo. Ila pale ulipo utakuta huko. Hivi ninaongea na mtu mahali hapa? Wacha nikusomee andiko. Kumbukumbu la Torati 23:14. Mtu mmoja nisomee andiko.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, usije ukaona kitu kwako kisichokuwa safi, akageuka na kukuacha.
Mungu ameweka kituo ndani ya mtu. Sema ameweka kituo ndani yangu. Alipo mwambia Musa, mwambie nimeweka kituo huko. Hicho kituo kinatakiwa kiwe kitakatifu, kiwe safi. Nikija ndani ya mtu, cha kwanza ninaokoa, kitu cha pili ninafukuza maadui wote walioko hapo. Kwa hiyo kinatakiwa kiwe safi. Nikikuta kituo hicho ni kichafu, hakiko safi, nitageuka, na nikigeuka ninaondoka na kuondoka, hapo ninakuacha peke yako. Unapenda kuachwa peke yako? Halo? Wangapi wanapenda kuachwa peke yao? Tunataka vituo vyetu viwe safi. Kituo ulicho nacho kiwe safi. Watu walishachafua vituo vyao, ambavyo ndio mahali ambapo sahihi pa kukutana na Mungu wao. Mungu hana mahali pa kukaa. Kila akiangalia kituo cha mtu anabaki anashangaa tu. Huyu wambea wote wako foleni. Anaangalia anasema hii kituo hamna, na mimi nitakuwa mbea, anahama. Akaenda kwa mwingine, huyu kituo chake kimejaza wote waliomuuzi. Wamepangana ndani. Anasema mimi kanuni yangu ni kusamehe, huyu jamaa bado hajasamehe. Sasa mpaka afundishwe kwanza aeleweke. Huyu amejaza mambo ambayo yaani jamani, mchonganishi baraha. Hamna, huyu siendi. Yaani vituo vya watu havieleweki. Wakati Mungu ni mtakatifu, anataka aingie ndani yako, yale yaliyokusibu aondoe yeye. Usijitahidi kutoa wewe, mwambie yeye aje atoe. Watu wanataka kupigana kwa hali zao wenyewe, ajitengeneze mwenyewe. Usijitengeneze mwenyewe, mwambie Bwana aje atengeneze mwenyewe. Kituo chako ni cha muhimu, na hakuna atakayesafisha kituo, ni wewe unasafisha kituo chako. Ndio maana Yesu alipoondoka hakusema tutakutana tena Bethania. Ameweka sera mpya. Kituo chako ndio mahali pa kukutana chenyewe, na hicho kituo siku akija ndicho anachoangalia. Kikiwa safi utakwenda, kikiwa si safi huendi. Hivi naongea na mtu mahali hapa? Kikiwa safi unaenda. Nisome andiko ila mwisho mwisho kabisa hili. Yohana 5:25. Yohana 5:25.
Yohana 5:25 nasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
Irudie vizuri hiyo mheshimiwa.
Amin amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
Hivi tuulize maswali. Sisi tumekuwa hai, tumekufa? Jamani, sisi tuko hai, tumekufa? Msikize Yesu anavyosema, amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale watakaoisikia watakuwa hai. Ukifuatilia sawasawa, inasema wote wanaotembea ni sawa na wafu. Mwingine anasema wote wanaotembea barabarani na sisi wote tulioko humu ndani tunajulikana kama wafu, na kabla hajapata Yesu kabisa ndio balaa. Watakaosikia sauti, parapanda italia, wafu wote watapata taarifa, lakini kuna wafu watakaopata ile taarifa sawasawa na watakuwa hai. Uhai huu hauishii hapa. Uhai huu ni wa kuchukuliwa juu. Watakaokuwa hai wanachukuliwa kwenda wapi? Sasa weka kidole chako namna hii sikioni. Weka tu kidole namna hii. Sema, nataka masikio yangu yazibuliwe leo. Masikio yangu yazibuliwe leo, ili sauti ya Mungu isiwe mbali nami. Yesu alimwangalia Kornelio na mambo yake. Alivyomwangalia Kornelio, ni mtu mchaji wa Mungu. Hakuacha ibada, alitoa sadaka. Halafu zilitengeneza ukumbusho mbele za nani? Za Mungu. Halafu akamtumia ujumbe kwa malaika, kamwambia Kornelio atume mtu kwenda Yafa. Kuna mtu mmoja anaitwa Simon Petro, amwite aje, atamwambia apasaye kutenda. Halafu Petro alipofika pale akawaambia habari za Yesu, akaokoka yule mheshimiwa na nyumba yake yote. Unajua kitu tu ambacho Bwana alitaka afanye? Alitaka huyu mheshimiwa na watu wake wasajiliwe mbinguni. Yaani majina yao yalikuwa hayapo mbinguni, ila sadaka zao, ibada zao zilijulikana wapi? Mbinguni. Sasa wakiangalia kwenye vitabu hamuoni Kornelio, wakamkuta yuko kwenye makaratasi mengine tu, tena mbali kabisa. Aisa jina lake limeliona huku. Leo tuangalie. Wakawa ana bidii sana, lakini jina lake halipo. Anatakiwa asajiliwe sawa sawa mbinguni kwenye kitabu halali. Kuna watu wanatembea majina yao hayako mbinguni, hawajasajiliwa. Nimesema mchana wa leo tunasajili majina. Nimesema mchana wa leo tunasajili nini? Kama una uhakika jina lako liko mbinguni, hamna shida. Lakini hata mimi wanatembea nasema, Bwana, mimi jina langu liko halipo. Hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mwenendo mzima mambo ulio nayo, si kwamba Mungu haoni, anajua. Na dhumuni ya Yesu kuja ili wale watu wote
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.